I hope nimewafikia watu wote, lakini pia niseme kuwatambua wageni ambao tuko nao studio kwa introduction fupi tu kabla tujaenda short break. Tuanze kule.
Yes. Naitwa Musa. Ni mmoja kati ya artisti ambaye nimekuja kutambulisha kazi yangu ambayo inaitwa Imo.
Inaitwa?
Imo.
Okay, true that. Hapa.
Yeah, naitwa Jordan. Nimekuja kutambulisha video yangu naitwa Ambo Popo.
Inaitwa?
Ambo Popo.
Bwana we. Bro hapa.
Yeah, my name is Bugari MC, the Untouchable Boy, Kegeli Soka na Mskani. Nimekuja kutambulisha ngoma yangu mpya inaitwa It's All About Me.
Okay. Tunaenda short break, lakini tukirudi inabidi wote tuzungumze na punch ujue. Sawa, ndio wana ndio vidume nini nani
We need to have a new energy. Twende break alafu tuwa boost kwenye energy.
Yeah. Twenzetu and we'll be right back.
We'll be right back.
Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Tumerudi tena mjengoni ikiwa ni Jumatatu nyingine tena, Super Monday. I hope you guys are enjoying the show like crazy.
Yes, so una muda gani katika game?
Kuna game sina muda mrefu sana na kama miaka miwili.
Hivi miaka 2 sio mirefu eh?
Sio mirefu sana kwa uhai.
Uhali gani?
Kama uhai unao. Sio mirefu kama uhai unao.
Hii ni track yako ya ngapi toka uanze muziki rasmi?
Hii ni track yangu ya pili.
Ya pili. Ya kwanza ilienda wapi?
Yeah. Ya kwanza design fulani niliimba kama singeli. Lakini nikaona kwamba kwa track hii ambayo niliimba kama singeli haitonifikisha popote, ni bora niingie katika Bongo Flava.
Okay. Na vipi kwenye Bongo Flava unaona tunatoboa?
Ya mpaka kufika hapa design kwamba alhamdulillah tutatoboa tu.
No, okay. True that.
Naomba tafsiri ya nyimbo yako.
Maisha mazuri.
Ikiwa ni kilugha gani?
Lugha tu cha maskani.
Kiswahili.
Yeah.
What?
Tali tali. Amapopo?
Ambo Popo.
Ah, yani?
Ambo inasound kama Kinyakyusa, Kinyakyusa.
Yeah, lakini nimetumia kama tafsida fulani hivi, namzungumzia mwanamke. Yeah, kwa hiyo ukisikiliza unaweza ukahisi kama namzungumzia mwanamke.
Yaani katika hilo neno ambalo limekaa ambopopo, unamzungumzia mwanamke. Ni amekuacha, ni unampenda, maana hilo neno.
Nazungumzia maisha mazuri, lakini yale maisha mazuri yani nimefanya tafsida kama nazungumzia mwanamke. Kwa hiyo ukisikiliza unaweza kusema kwamba kwa upande mwingine namzungumzia mwanamke.
Okay.
Lakini technically
Lakini technically.
Ya, lakini nazungumzia maisha mazuri.
unazungumzia maisha mazuri.
Kwa hiyo ukisikiliza verse zile utajua kwamba nazungumzia nini, lakini kwenye video yangu yuko mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia utahisi kwamba namzungumzia mwanamke, lakini si mwanamke namzungumzia pale.
Naam. Ulikuwepo kwenye game kitambo, you know?
Yeah.
Way back G5 na nini, misha zikaenda zikarudi bro. Ni nini ambacho kilikufanya uwe silent sana?
Maisha, shule. Yeah.
So technically sasa hivi tumerudi kwenye muziki rasmi au tunafanya tutapotea tena?
Yeah. Yani sasa hivi ni kimaskani tunasema kinka kinka, nyinya nyinya, nyia nyia.
Yani lolote yeah.
Mpango mzima, yani lolote, yani mpango mzima, yani ndo tumerudi, yani miguu miwili,
Yaani mimi mmeniacha.
Nice, good stuff.
sio mmoja tena kama
Chincha chincha, chincha chincha. Yaani hicho ni Kichina unajua. Chincha chincha, chincha chincha, chincha chang.
Naam, ngoma yetu inazungumzia nini bro?
Anazungumzia mimi mwenyewe, It's all about me, yani yote kuhusu mimi.
Kama nikiotea ni hip hop.
Yeah.
Yaani ume rap, si ndio?
Yeah.
Kuna msanii
Kwa nini umeamua kujiimba? What's special about your life?
Nothing. I just want to do that.
Unajua, okay, unamwimbia nani? Unaimba kwa ajili ya nani?
As myself.
Kwa hiyo ukiimba ungependa kununua hiyo ngoma yako mwenyewe.
No, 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 no.
Audience yako ni wewe mwenyewe.
Yaani ni ngoma fulani ambayo ina fulani kama majigambo fulani na vitu kama hivyo.
Na, ni mtu gani anaweza ka recall kwenye nyimbo yako? Ni mtu ambaye yuko maskani, ni mtu ambaye tayari ameshakuwa bosi, ni mtu ambaye let's say yuko shule anajaribu kustruggle na maisha. Ni mtu gani anaweza ku recall na nyimbo uliyoimba sasa hivi? Anaweza kaimba akasema yes, this is like me. Ni mtu wa aina gani?
Siwezi kusemea mioyo ya watu wengi, sawa? Ila nachoweza kusema mimi kwamba watu kibao wanaweza wakaiavoid kwa sababu ni ngoma fulani ambayo si nizungumziaje sasa.
Umefanya kwa nani mwanangu? Ngoma yako mwenyewe unasema hujui zungumziaje.
Kwa Kevin.
Ajui yani.
Okay, umefanya kwa nani?
Kevin.
Kevin. Na video
Video kwa CJ.
wasanii wengi sana wana complain kwamba hip hop bado inakuwa ni ngumu sana kuuza unless kama mtu anafanya hip hop commercial au hizi trap na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wewe ni hip hop ipi ambayo umeifanya humu ndani?
Hip hop like commercial.
Commercial.
Yeah.
Na vipi, umeshaona target ya market ambayo unahitaji ili kuweza kusambaza muziki wako?
No.
Bado.
Ila ndo nafuatilia ni.
Kitu gani kimekufanya uingie kwenye mziki na kufocus huku huku?
Kitu ambacho kimenifanya niingie kwenye muziki mpaka kufocus katika Bongo Flava ni vile namna nikikaa na wanangu au nikikaa nyumbani, nikikaa watu wananiambia huko uliko siko, hebu jaribu uende huko. Na siku zote ukifata maneno ya wahenga au ukifata ushauri wa watu ni mzuri kuliko fikra zako, kwa sababu unaweza kujitoa ukasema nifanye mwenyewe kama mimi, matokeo yako karibu, lakini ukasikiliza huku
Usubiri kwanza. Mhenga ni mtu gani? Kwa mawazo yako nadhani mhenga ni nani?
Kama yeye kaweza kuwasikilizisha wahenga ngoma yake.
Kwa hiyo ukapelekea ngoma zako wahenga.
Nikawapelekea ngoma yangu wahenga ambao ni wakubwa kunizidi mimi, ambao tangia shilingi ile 25 ile ya zamani ile walikuwepo na wanaujua muziki.
Sasa uone kama inakuwa ni tatizo kwa sababu target kwanza tuanze kwanza picha linaanza.
Bro, huyu ataweza kujua eh.
Sasa hivi wanaosikiliza muziki na kusupport muziki ni vijana. Na yenyewe hapo wenyewe unaongea na vijana wako chuo, wako shule nini. Sasa uone kama mhenga sasa hivi inakuwa ni target, yani wahenga tukihesabu wako wachache sana.
Wahenga wako hivi, unapowapelekea kitu, wapelekee kitu kikiwa kina mood nzuri au kina maana nzuri, sio unawapelekea kazi ambayo hiyo kazi hata kukupa yani kukuambia kwamba bana, hii inaweza kukufikisha maeneo fulani ama hapa, hapana. Wahenga wapo, unawapelekea kitu kizuri, wanakuambia kabisa hichi kwa muonekano wetu, kwa sisi ndio wazee wa zamani.
Tibwa.
Tuiangalie hiyo ngoma ambayo imepita kwa wahenga.
Tibwa, ngoja, wahenga wanaelewa trap.
Bwana wewe, mtu iangalie ngoma imepita kwa wahenga ujue. Oh, press play. Naam, naam, naam. So huu ndio muziki ambao tumeamua tuufanye sasa hivi.
Yeah.
Kama ni ngoma ambayo umeamua urudi na ni Bongo Flava, kwa nini umemshirikisha msanii mwingine? Kwa nini sio wewe peke yako?
Nimemshirikisha huyu msanii kutokana najua anajua. Na sikutaka kuanza kwanza kufanya mimi kama mimi. Ilibidi kwanza nifanye na mtu ili kwa inayokuja nifanye mwenyewe kama mimi.
Okay. Alright, fungua safe light bro, ili tuweze kudondoka na mchongo right now. Kwenda sawa na muda pia.
Kuna watu wanasafiri kutoka one place to another and wanakuwa wanakosea, kuna vitu wanakuwa wanavikosea, but I'll tell you things za kuconsider. Zinaonekana zikaonekana ni point ambazo unazifahamu, lakini trust me kuna wengine wanazikosea na wanazisahau. Mambo ya kuzingatia unapotaka kusafiri. Cha kwanza, of course, tiketi yako. Unakata ticket hapo au ulishakata a day before ama nini. Just make sure una tiketi yako, una uhakika wa safari. Then hapo unaweza ukafanya safari yako na vitu kama hivyo. Then kitu cha pili, una maandalizi ya unapokwenda. Mfano kama utafikia kwenye hoteli, hiyo hoteli ina taarifa kwamba watakupokea, au ukifika kule unaenda kwa mtu ambaye unamfahamu karibu, so you have to know kwamba huyo mtu ana taarifa kwamba unakuja, sio unawasurprise watu, utakuta unajisurprise mwenyewe. Yani kama unatoka safari huko mikoani, ndio sasa unakuja kwangu unanigongea eti hodi na mizigo yako, utaenjoy. Kwa hakikisha huo mtu unakoenda wanajua na wana taarifa kwamba unaenda. Then kitu kingine, pesa ya njiani pamoja na emergency. Huwezi jua kitu gani kitatokea njiani. It's safari, anything can happen. So lazima uwe na pesa ya kula, ya kununua kitu, at least zawadi au nini, na pia emergency inaweza kutokea chochote, usafiri nini, so you need to have pesa yako ya emergency. Sio hela nayo benki au Tigo Pesa au M-Pesa nini. No, you have to have now cash kabisa. Then hakikisha unajua utarudi lini kama ni safari ya kwenda na kurudi. Make sure like unajua naenda kaa kwa siku fulani, so una maandalizi yako ya kwenda na kurudi ili uwe na uhakika na upangilia ratiba zako vizuri. Cha mwisho, umepack kila kitu. Hii inatokea kwa watu wengi sana. Wakishasafiri unasikia, oh, nimesahau kitu fulani, nimesahau kitu fulani, sijapaki kiatu, sijapaki hiki. Lakini make sure unapaki vitu, unavihakikisha mara mbili, dawa mswaki, sijui mswaki, sijui kitu gani nini, vile vitu vya private unavipaki, alafu you're fit and ready to go for safari. Those are the things you have to consider wakati unataka kusafiri from one place to another.
Naam. Let's safe off, tuende kwenye short break, tukirudi tazame video pia zingine ambazo zimewasilisha humu ndani kwa siku ya leo. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. By the short break, Tumerudi tena mjengoni. Video yetu amefanya nani, Jordan?
Amefanya Ebeneza.
Ebeneza.
Yule jamaa alifanyaga kipenda choroo na Chelewa Jambo Squad.
Okay.
Yeah.
True that, true that. Kwa nini umemwamini huyo na kumkabidhi kazi yako?
Kwa sababu naamini jamaa anaweza hivyo.
Kuna management yoyote ambayo inakusimamia kwenye muziki au ni hustle zako tu mwenyewe?
Yeah. Hustle tu.
Oh.
Okay. Tukiachana na muziki ni kitu gani kingine unafanya town?
Town biashara.
Business.
Yeah.
He's a businessman.
Wasanii wengi ambao wanaanza kufanya kazi ya muziki, target yao ya kwanza ni kutafuta management. Yani unasikia mimi natafuta management, nimeachia ngoma yangu ya kwanza hivyo hivyo kwa sababu natafuta management. Unadhani kwa nini target yao inakuwa ni management?
Uwezo.
Hamna uwezo.
Ya kipato cha kumfanya move kutoka hapa kwenda hapa, kutoka pale kufika pale inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo
Okay, introduce ngoma yetu pia tuweze kuicheck right now.
okay. Ya video yangu hiyo hapo inaitwa, video yangu hiyo hapo ngoma inaitwa Mbopopo. Video imefanya Ebeneza kutoka Arusha. Video nzuri, nzuri, nzuri.
Okay. True that, true that.
Yeah, kwa hiyo
Press play. Yeah. No, yeah. Nice video, bro. Nice video.
Ambapo ala.
Audio pia iko fresh sana. Ni kwa asilimia ngapi unaipa tukisema kwa 10?
naipa asilimia zote 100 yani.
Oh.
Yeah.
Nice, good stuff, good stuff.
100.
Kwa nini?
Kwa sababu ni video nzuri, ngoma kali hivyo.
Ukiamua ufanye remix ya hii ngoma utamweka msanii gani mkubwa?
Ah, mimi najiamini mwenyewe.
No, yani remix sio kwamba hujiamini.
Yeah.
Remix sio kwamba hujiamini.
Remix.
Yeah.
Kibongo bongo?
Yeah. Ulikuwa unamfikiria mmoja wa nje? Hebu nipe wewe wa nje ulikuwa unamfikiria.
Hapana, mimi naamini sana kufanya mwenyewe.
Ain't no remix happening hapa.
Ah, wait, what is wrong with remix? Shida ya kufanya remix na msanii mwingine unadhani iko wapi?
Hapana, mimi naamini kila kitu ninachokifanya mimi kimejitosheleza.
Kwa unadhani watu ambao wanafanya remix hawajajitosheleza?
Yeah, hawana uhakika na vitu ambavyo wanafanya. Yaani kwamba haamini kitu chake, kwamba hana uwezo, anaamini kabisa kwamba nikifanya remix au anahisi kabisa kwamba nikifanya remix hakuna kitu kingine ambacho kitakuja kuzidi ile ngoma, ndio maana anafanya remix. Lakini mimi
Bwana
Kweli?
nina uwezo wa kufanya hiki kikaja kikubwa zaidi.
Okay, ngoja nikupe mfano mzuri.
Yeah.
I have to, ngoja tu nimuelimishe tu kidogo. Ngoma ya Despacito ambayo ametoa Daddy Yankee pamoja na Fonsi ni ngoma ambayo imevunja rekodi na imekuwa ya kwanza dunia nzima kwa kuangalia na kusikilizwa.
Yeah.
Pia ina viewers vingi sana, wengi sana on YouTube.
Yeah.
Lakini pia remix yake pia imefanyika na Justin Bieber na imefanya vizuri sana, ambazo zinatofautiana kidogo sana.
Yeah, lakini sasa yeah.
Nimekupa tu elimu kwamba remix haimaanishi kwamba mtu hajiamini au kitu kama hicho.
Hapana, sasa hizo nyingine
Ni elimu tu, sio lazima ushindane na elimu yangu.
hatushindani, na mimi nakupa
Nimekupa tu about there. So, ngoma yako brother ambayo umejiimba All About Yourself.
Yeah.
I think tuicheck sasa hivi, right?
Okay.
Press play.
Press play.
CHEMBA. Design kama ni time ya kudiscuss topic yetu ambayo iko mezani kwa siku ya leo, na it's very simple, nasema hivi.
Unamchukuliaje mtu ambaye hapakubali wala hapa appreciate mara alipotoka? Nikizungumzia nyumbani kwao, mikoani, nini and stuff like that.
Yes.
Unamchukuliaje mtu kama huo? Wahenga walishasema mkimbia kwao nini mtumwa, ila ni wahenga. Wewe kwa mawazo yako unasema what do you think about mtu ambaye hapakubali nyumbani kwao? Wewe jamaa wa wahenga, una lipi la kusema?
True that.
Mtu ambaye hakubali, yani hapakubali kwao.
Yani kuna mtu kiamka sasa hivi kumwambia bwana inabidi turudi Dodoma one time nini kule kijijini naona ah bro, ah mimi siendi bwana, ah mimi hivyo.
Anapoonea aibu, yani sijui ni
Kama mimi itokee emergency Brother Tibo niambie kwa nini Kima baby rudi Kigoma? Nitakuona ufai kwa sababu kule ndo nyumbani. Kule ndo nyumbani, ndo nilipozaliwa. Kwa hiyo naweza akasema kwamba nyumbani ni nyumbani. Hata kama unakula matembele, visamvu, ni kwenu.
Wewe unamchukuliaje mtu ambaye utamwona miayusha au ni aje?
Kwa hiyo mimi siwezi nikakataa. Mtu ambaye anapakataa kwao. Yaani mtu ambaye anapakataa kwao mimi namchukulia kama ni mtu mzinguaji ambaye asiyejielewa.
Nice. True that. Hapa mtu ambaye anapakataa kwao sasa sio mkoani, inawezekana hata hapa hapa nyumbani tu.
kaka.
mkata kwao kweli ni
Huo mchapio
Yeye kuko
mtumwa.
uliopiga hapo.
washikaji tu.
Mkata kwao kweli ni mtumwa. Na maana mimi sasa hivi ukiniambia kwamba eti unaniuliza wewe mrudi Arusha, alafu nikakwambia kwamba mimi siwezi rudi Arusha mzee, da hapa ndo kila kitu. Hapana, Arusha kuna kila kitu mzee. Hivyo.
Nice, true that, true that.
Yeah.
Hapa.
Mkataa kwao mimi mwenyewe naweza nikasema yani mkataa kwao wewe ni mtumwa.
Sababu gani ni mtumwa? Kwa sababu kule ni nyumbani kwenu, wewe usika kwa escape. Huko ni nyumbani.
True that, true that, true that. Oi! Zaidi kama ni Jumatatu nyingine tena na sisi chemba yetu ndio iko hivyo. Shemi, wanasemaje?
Mimi nahisi mtu ambaye anakataa kwao, anaponea aibu kwao ni mshamba.
True that, true that, true that.
Mshamba A to Z, mshamba juu mpaka chini. Asikutane na mimi kwenye anga zangu cause yani nitampa madongo yangu yote. Ni mshamba, that's it.
Wewe tena?
Yani mimi tena yani nitampa kwa lugha zote anazozifahamu.
Bana wewe tena.
Wewe ni mshamba kama unapakataa kwenu. Mimi nimetoka Arusha and every day I'm dying to go back to my mama's place. Ni feel ile hali ya Arusha, ni ile watu I think you know. Yani
Hivi ukiambiwa urudi moja kwa moja sasa hivi utarudi?
yes, yani yes kabisa, yani ningekuwa na kazi ambayo yani my dream job.
Good stuff.
Sikia, tufanye hivi Regina, hii ofisi yote tuhamie pale, mimi nitaenda kule.
Ye wewe tu, achana hiyo ofisi, wewe tu.
Babu, I am the office.
Yani wewe tu tuseme leo hii wa mtu amke asubuhi akwambie yani nisikilize kwanza.
Basi tufungue branch ya ATV kule, mimi ndio natangazia kule, mi free, fine.
Tuachane na branch.
No, kwa sababu no, listen, I can't say that kwa sababu the reason why niko ndani kwa sababu ya kazi.
Yani wewe tu Shemi. Naam, okay. Sawa, shukran sana ziende kwa wote wanaotuma comments kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki?
Mi upande wangu nawaomba sana mashabiki, kazi ndo hiyo, mzigo ndo huo.
Okay.
Kwa hiyo wanipokee, wanifikishe kule, wanifikishe kule walipowafikisha.
Safi. Washakupokea brother. Naona washakupokea.
Okay, nani?
True that. Hapa unawaambia nini mashabiki bro?
Yeah, mi kwa upande wangu wajue kabisa kwamba mzigo ndo kama huo hapo, ngoma kali, video nzuri, sawa bana. Kwa hiyo mi nawaahidi mambo mazuri kwamba yanayokuja hivyo.
Good stuff, good stuff. Hapa.
Mimi nawaambia mashabiki kwamba ngoma yangu ndio hiyo ambayo nishaitambulisha. Naomba waipokee vizuri, tutaendelea kufanya kazi kama wanavyofanya kazi na watu wengine.
Nice. Oi.
TY, malizie Chemba topic.
Eh?
Maoni yako kwenye Chemba.
Mimi namuona mshamba tu, so, mtu ambaye hapakubali kwao sababu home ndo kila sehemu, au sio? Mwisho wa siku. Nice. Shukrani sana kwa wale wote ambao wametuma comments zao za kutosha sana, nyingi kinoma noma. Kesho ni Jumanne pia ni siku nyingine pia na tutaruka tena live kwa kupitia Skype na Mr.
Woohoo! SMC King Shua 1 ataki ujinga.
True that, true that, true that. Sasa unakosaje kwa mfano kuangalia show ya kesho, lakini kwa leo tumemalizia hapa. Tunailisha show pia kesho nayo ni siku. Asante sana.
Yeah, bado ni ngumu kusadiki yupi rafiki na yupi ni mnafiki msandiki.